Hali gani mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika kipindi cha meza ya magazeti. Mimi ni Esther Mandela. Mkononi leo nina magazeti takriban magazeti manne, na gazeti Nipashe, na gazeti Mwananchi, na gazeti Habari Leo, bila kusahau gazeti la Bingwa ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Naanza na gazeti Nipashe, habari kubwa kabisa ikiwa ni ubakaji watoto watisha. Siku ya mtoto wa Afrika, ubakaji watoto watisha. Waziri Ummy asema matukio yanayoongoza ni ubakaji, ulawiti pamoja na mimba za utotoni. Endelea kusoma habari hii katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe. Sugu ampongeza Mwakyembe, atoa tahadhari uchaguzi 2020. Sugu ampongeza Mwakyembe, atoa tahadhari uchaguzi 2020. Na katika habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku ya leo ikiwa ni Juni 17, 2019, Zitto Kabwe ataka bei elekezi taulo za kike. Zitto Kabwe ataka bei elekezi taulo za kike. Ni katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Katika yaliyomo hapa ukurasa wa tatu, utafiti wafichua siri uzazi wa mpango maambukizi VVU. Utafiti uliofanywa na muunganiko wa magwiji wa utafiti duniani kuangalia endapo kuna uhusiano wa kupata virusi vya ukimwi VVU kwa mwanamke anayetumia njia ya uzazi wa mpango. Utafiti wafichua siri uzazi wa mpango maambukizi VVU ni katika ukurasa wa tatu, katika ile safu ya yaliyomo gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wa pili, Lugola apokea ripoti wafungwa kutoroka. Ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe utakutana na habari inayosema Lugola apokea ripoti wafungwa kutoroka. Ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amepokea ripoti mbili za uchunguzi ikiwamo ya kifo chenye utata cha Isululu Kabote mwenye umri wa miaka 85 mkazi wa kijiji cha Buhungulika. Serikali yajitosa nyumba 4000 da ni katika ukurasa wa tatu gazeti Nipashe. Na katika habari picha hapa kuna katibu tawala msaidizi wa mipango na uratibu ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Yokobeti Malisa akisoma pamoja na mabango, akisoma moja ya mabango kumradhi ya wanafunzi jana kabla ya kuhutubia katika maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika kwenye viwanja vya shule ya msingi Makuburi wilayani Kinondoni hapo jana. Zitto ataka bei elekezi ya taulo za kike. Hii ni habari ambayo nimekwisha kusomea. Na katika michezo hapo chini tunadokezwa kuwa Mayanga mbioni kujiunga na KMC ni ukurasa wa 31 gazeti hili la Nipashe. Naweka gazeti la Nipashe pembeni na kamata gazeti Mwananchi. Na gazeti Mwananchi kwa siku ya leo tarehe 17 ya mwezi Juni 2019 ina habari kubwa kabisa ambayo imeandikwa hapa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Inasema waziri mpya kuifumua wizara ya biashara. Waziri mpya kuifumua wizara ya biashara. Ni Bashungwa kupitia upya sera, sheria na utaratibu wa masoko ya mazao. Ni Bashungwa kupitia upya sera, sheria na utaratibu wa masoko ya mazao. Katika habari picha hapa namuona Mama Salma Kikwete, mbunge wa viti maalum, akiwa anachuana na mchezaji wa benki ya CRDB Grace Kasunga katika mchezo wa netball uliofanyika kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma jana. Mshike mshike mjadala wa bajeti kuanza leo ni habari nyingine katika Mwananchi, gazeti Mwananchi katika siku ya leo. Mshike mshike mjadala wa bajeti kuanza leo. Kuna habari nyingine inasema wachumi ACT Wazalendo wachambua bajeti kuu. Wachumi ACT Wazalendo wachambua bajeti kuu. Habari hii utakutana nayo kwa undani zaidi katika gazeti lako la Mwananchi ukurasa wake wa 4.
Katika habari ya michezo, habari za michezo na burudani, hapa tunadokezwa kidogo tu kwamba Taifa Stars yaizidi kete Senegal AFCON. Na katika habari ukurasa wa 5, mmiliki shule ya Scholastica aondoa rufaa yake kotini. Mmiliki shule ya Scholastica aondoa rufaa yake kotini. Habari ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi, Mabula ashusha rungu. Mabula ashusha rungu, ameshusha rungu ya design gani? Pata nakala yako gazeti Mwananchi ili uweze kujua kwamba Mabula ameshusha wapi, amemshushia nani rungu katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Pia habari hapa juu inasema Bobi Wine tuna nguvu kumkabili Rais Museveni. Bobi Wine tuna nguvu kumkabili Rais Museveni, ndivyo unavyoweza kusoma katika ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Mradhi habari kasoro 6 sheria ya hifadhi ya Ngorongoro za tajwa. Kasoro 6 sheria ya hifadhi ya Ngorongoro za tajwa ni katika ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi, utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Hapa chini kuna habari inayosema mahakama yaridhia kunyongwa aliyeua na kuficha maiti kwenye begi. Mahakama yaridhia kunyongwa aliyeua kuficha na kuficha maiti kwenye begi. Ukurasa wa 3 gazeti Mwananchi. Nikiachana na gazeti Mwananchi na kamata gazeti Habari Leo, ambapo habari kuu kabisa katika gazeti hili katika siku ya leo ni JPM apongezwa kumudu madini. JPM apongezwa kumudu madini ni katika ukurasa ule wa 8 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari nyingine yasema wauza madini nje ya soko rasmi kufilisiwa. Kumradhi, wauza madini nje ya soko rasmi kufilisiwa. Mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Idris Kikula ametoa onyo kwa wachimbaji na wanunuzi wa madini nchini kuacha tabia ya kufanya biashara ya madini nje ya masoko rasmi yanayoendelea kuanzishwa mikoa yote hapa nchini. Habari hii utaendelea kuipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bandari Mtwara yajipanga kutanua uwezo ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari nyingine inayosema Bashungwa aanza kutema cheche. Bashungwa aanza kutema cheche. Utakutana na habari hii inayoendelea katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika habari picha, upanuzi wa gati namba 2 katika bandari ya Mtwara ikiendelea kama ilivyokutwa jana. Ujenzi wa gati hiyo umefikia asilimia 52 na inatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Kama unavyoweza kujionea habari picha hapo ikionyesha upanuzi wa gati namba 2 katika bandari ya Mtwara inavyoendelea. Jikamatie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari, na upate kujua zaidi kuhusiana na habari hii ya gati namba 2. Siku 7 bungeni yavuta ni kuvute bajeti. Siku 7 bungeni yavuta ni kuvute bajeti. Hii ni habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na katika dondoo za michezo hapa, mapro ligi kuu kubanwa. Mapro ligi kuu kubanwa ni katika ukurasa wa 24 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naweka pembeni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na hapa nakamata nageukia upande wa pili wa magazeti haya, nikianza na gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, nalo ni gazeti Bingwa. Mshahara mpya Rashford balaa. Mshahara mpya Rashford balaa. Habari kubwa kabisa iliyopewa kipaumbele katika gazeti Bingwa, gazeti ambalo ni mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, inasema Yanga mpya mtaipenda. Yanga mpya mtaipenda. Hatimaye Sarri aondoka Chelsea. Utambulisho wa Balinya wapagawisha Waganda, wamtabiria kumfunika Okwi.
Nageukia magazeti haya upande wa habari za michezo na burudani, na hapa mkononi nimekamata gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Bingwa kwa siku ya leo ni Yanga mpya mtaipenda. Yanga mpya mtaipenda. Utambulisho wa Balinya wapagaisha Waganda, wamtabiria kumfunika Okwi. Mawakala wapigana vikumbo Jangwani GSM, Makonda wapewa 5. Ukurasa wa pili gazeti hili la Bingwa utakutana na habari hii. Hatimaye Sarri aondoka Chelsea ni ukurasa wa 16 gazeti Bingwa. Na katika habari nyingine iliyopewa kipaumbele hapa, Stars kicheko CAF ya mpiga stop Mane. Stars kicheko CAF ya mpiga stop Mane. Hizi ni habari za kuhusiana na AFCON ambayo itaanza hapo Ijumaa nchini Misri, ambapo tunaambiwa Stars kicheko CAF ya mpiga stop Mane. Ukiwa unafuatilia habari za michezo na burudani, utajua, utaelewa kwamba Sadio Mane ni mshambuliaji hatari sana katika timu ile ya Senegal, ambapo Stars wanasema wamempiga stop. Simba yajibu mapigo, wamtumia tiketi fasta, wakala anaitisha Afrika leo kama kawa, daula ajibu Msimbazi hadharani. Ni katika ukurasa wa pili gazeti hili la Bingwa. Jipatie nakala yako uweze kujua kwa undani zaidi kwamba Simba yajibu mapigo vipi na wamemtumia wakala yupi huyo anaitisha Afrika. Wamemtumia tiketi wakala yupi huyo anaitisha Afrika. De Ligt anakwenda PSG, Colombia wamvuruga Messi. Ni katika habari ya michezo na burudani gazeti hili la Bingwa ukurasa wake wa 16. Ukurasa wa pili, striker mpya asimulia umafia wa Yanga. Striker mpya asimulia umafia Yanga. Na katika habari hapa juu inasema mshahara mpya Rashford balaa, mshahara mpya Rashford balaa, katika ukurasa wa 8 gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa pia katika habari za michezo na burudani, kwa habari za michezo na burudani, kumradhi, kwa nyuma ya gazeti hili nasema hatimaye Sarri ya sepa zake Juventus, huko hakufai. Pogba alianzisha, sasa analazimisha kusepa Old Trafford. Huko hakufai ni wapi? Pogba alianzisha, sasa analazimisha kusepa Old Trafford. De Ligt anakwenda zake PSG, Colombia wamvuruga Messi. Na katika habari picha ya katuni hapa utakutana na Mwagito na mkewe, ambapo mke wa Mwagito anamuuliza Mwagito, Mungu wangu, yani na leo umelewa tena? Mwagito ambaye amelewa hapa anamjibu mke wake kuwa mimi si Mungu, ni mume wako, mbona umenisahau ghafla? Jipatie nakala yako ya habari ya gazeti Bingwa, habari za michezo na burudani. Nikipindua magazeti ambayo nimekwisha kusomea habari zilizopewa kipaumbele katika habari za gazeti la Nipashe, napindua huku nyuma na nakutana na habari inayosema Pogba aziita Juve, Real Madrid mezani. Pogba aziita Juve, Real Madrid mezani. Ni katika habari za michezo, gazeti Nipashe Jumatatu Juni 17, 2019. Katika habari picha hapa gazeti hili la Nipashe pia naona kipa wa Colombia David Ospina akiwahi kutoka kuokoa hatari dhidi ya mshambuliaji wa Argentina Sergio Aguero kwenye mechi ya kundi B ya michuano ya Copa America iliyopigwa nchini Brazil usiku wa kuamkia jana, Colombia ikishinda mabao 2-0. Habari ni ukurasa wa 29.
Gazeti hili la Nipashe gwiji. Gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Na katika habari nyingine hapa, Yanga sasa ya historia, Mwakalebela aeleza kubwa kuliko ilivyoleta matumaini, mamilioni ya miminika usajili mastaa. Morris hatihati kuikosa AFCON. Huyu ni Agrey Morris kuweza kuitumikia timu yake katika fainali za kombe ya mataifa AFCON ambazo zitaanza Ijumaa nchini Misri. Iko mashakani, imefahamika. Huyu ni Agrey Morris wa timu ya Taifa Stars, yuko hatihati kuikosa AFCON ambayo itaanza kutimua vumbi hapo Ijumaa. Naweka pembeni gazeti hili la Nipashe na kamata gazeti la Mwananchi katika habari za michezo na burudani. TDCB yaitambia Spider, Pogba aga Man U, Stars yaizidi kete Senegal. Safu ya ushambuliaji Stars inawabeba dhidi ya Senegal, ambapo hapa tunaonyeshwa mshambuliaji, kumradhi, sio mshambuliaji bali ni nahodha wa Taifa Stars. Huyu ni si mwingine ni Mbwana Ali Samatta ambaye yuko hapa katika habari picha na Sadio Mane wa Senegal. Utapata habari hizi za AFCON kuelekea AFCON, Stars yaizidi kete Senegal katika gazeti lako la Mwananchi, habari za michezo na burudani. Nikiachana na habari gazeti la Mwananchi, habari za michezo na burudani, na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu imeandika mapro ligi kuu kubanwa, mapro ligi kuu kubanwa, Mane kuikosa Taifa Stars, Mane kuikosa Taifa Stars, mashabiki wa Mzonga Gyan Dubai, mashabiki wa Mzonga Gyan Dubai. Huyu ni Asamoah Gyan, mshambuliaji wa timu ya Ghana. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Azam watinga nusu fainali under 20, ukurasa wa 22 ndipo kuna habari hiyo kwa ndani. Yanga wakusanya milioni 920. Yanga wakusanya milioni 920. Wane waikosa Taifa Stars ni habari ambayo nimekwisha kusomea kupitia magazeti, takriban magazeti yote niliyokuwa nayo hapa mezani. Na kufikia hapo sina la ziada. Nipende kushukuru mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV kwa muda wote ulikuwa nami Esther Mandela. Tukutane tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asante na kwaheri.